Mnakaa vizuri.
I want to thank God for these hours
Nataka nishukuru Mungu kwa hii wakati
and for these minutes
na kwa hii muda
that the Lord has given to me.
ambayo Mungu amenijalia.
Hallelujah.
Amen.
I want to talk about salvation.
Nataka nizungumzie wokovu.
What is salvation?
Nini maana ya wokovu?
We are saved.
Sisi tumeokolewa,
But what is salvation?
lakini wokovu ni nini?
We are all saved.
Sisi wote tumeokolewa,
But what is salvation?
lakini wokovu ni nini?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Turn to your neighbor and ask him or her, what is salvation?
Mgeukie jirani yako muulize wokovu ni nini?
Tell him or her,
Mwambie
what is salvation?
wokovu ni nini?
Pastor is asking,
Mchungaji anauliza
what is salvation?
wokovu ni nini?
There is something the Lord has deposited unto my heart.
Kuna kitu ambacho Mungu ametia ndani ya moyo wangu
Ametia. And I want to share with you.
na ninataka nikashiriki nanyi.
I would like our brother Vincent to come and sit here
Ningependa ndugu Vincent akuje keti mbele
because he's representing the youth pastor.
kwa sababu anawakilisha mchungaji wa wanarika.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, youth, for wonderful service.
Asanteni vijana kwa ibada nzuri,
Has been a nice one.
imekuwa nzuri.
What is salvation?
Wokovu ni nini?
Sister Abigail, you are not in the media. Bwana. I want you to stand on the media. Mwambie nimesemaje? Mwambie pastor anasemaje?
Pastor anasema ukae katika media.
Hallelujah.
Amen.
And make sure everything you are recording it well.
Hakikisha kila kitu unanakili vizuri.
Yes. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 What is salvation?
Wokovu ni nini?
In Galatians chapter number 2 verse 20.
Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 20.
There is something that is giving me strength.
Kuna kitu ambacho kinanitia nguvu.
It gives me strength.
Inanitia nguvu.
Salvation.
Wokovu.
What is salvation?
Unless you die.
Sasa labda ufe, kama sivyo wewe haujaokoka.
If not, you are not saved. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So what is salvation?
Sasa hiyo ndio wokovu.
What is salvation?
Nini maana ya wokovu?
Salvation is accepting death.
Wokovu ni kukubali kifo.
You put your life to death.
Unaika maisha yako katika kifo.
You surrender everything to death.
Unaachilia yote katika kifo.
Now you allow Christ
Sasa unaachilia, unakubali Kristo aishi ndani mwako.
to live in you. Hallelujah.
Amen.
And the Bible says, the life which I live in the body,
Na Biblia inasema maisha ninayoishi katika mwili sio yangu, huyo ni Kristo anaishi ndani.
it is not mine. It is Christ that is living. So when you see me, start today to see Jesus.
Unaponitazama, anza kumwona Yesu leo, anza kumwona Yesu.
Begin to see Jesus. When I see Minister Emily,
Nikimuona mtumishi Emily,
I must exercise to see Jesus.
ni lazima nijifunze kuona Yesu.
Oh, hallelujah.
Amen.
Those who received Jesus, they have died already.
Waliompokea Yesu wamekufa tayari.
Now it is Christ living there.
Sasa ni Kristo anaishi ndani mwao.
So in marriage,
Katika ndoa,
when the husband and the wife meet,
mume na mke wakikutana, wanapounganika pamoja, hiyo ni kifo tu inayoweza kuwatenganisha, sio watu, sio nadhiri.
when they join together, it is only death that can separate them. No divorce. No divorce. So no divorce. Hakuna.
Hakuna kuachana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
No divorce.
Hakuna kuachana.
Now in the marriage of Christ, there is no divorce.
Katika ndoa ya Kristo hakuna kuachana.
You cannot divorce Christ.
Hauwezi ukamwacha Kristo.
Even if you divorce him, he shall not divorce you.
Hata ukimwacha hawezi akakuacha, hata kungojea, atakaa mahali pale hadi utakaporudi.
He shall wait for you. He shall stay there until you come back. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So what is salvation?
Amen. Na wokovu ni nini?
Salvation is dying.
Wokovu ni kufa, ni kufa, ni kufa.
Is dying. Is dying. We died on the cross.
Tulikufa katika msalaba,
We resurrected on the third day.
tukafufuka siku ya tatu.
And now it is not us living, but Jesus.
Na sasa sio sisi tunaoishi, lakini Yesu, lakini Yesu, lakini Yesu.
But Jesus. But Jesus. The life which we have, we have it by faith.
Maisha ambayo tuko nayo, tunaishi kwa imani, tuko nayo kwa imani.
We have it by faith. And that's why that the Bible says, we that believes in him, we don't walk by sight.
Na hiyo ndiyo maana Biblia inasema sisi ambao tunamwamini hatutembei kwa macho,
We don't use our sight, but we walk by faith.
hatutembei kwa macho, lakini tunatembea kwa imani.
Hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Sijui kama nazungumza na mtu,
Don't know if I'm speaking to somebody.
sijui kama nazungumza na mtu.
If you're hearing my sound of the voice,
Kama unasikiliza sauti yangu, unaweza tupiga shangwe na vigelegele.
you can shout hallelujah. Shout hallelujah.
Piga tu shangwe na vigelegele.
Shout hallelujah. Now ask your neighbor,
Sasa muulize jirani yako, je, umeokoka?
are you saved? If she say yes, so ask her, are you dead?
Akisema ndio, sasa muulize, umekufa
Or are you still alive?
ama bado uko hai?
Hallelujah. If you are still alive,
Kama bado uko hai,
then you are still in this human body.
kisha inamaanisha bado uko katika mwili huu wa wanadamu.
So anytime
Sasa wakati
You.
Kubali Yesu atembee ndani mwako.
Allow Jesus to possess you
Kubali Yesu akumiliki
and to dwell inside you.
na akae ndani mwako.
But only when you die.
Hiyo tu ni wakati umekufa.
When you die, we must accept to test the death.
Wakati umekufa, tunafaa tukubali, tukubali
To test the death.
kujaribu kifo.
It is so painful.
Ni uchungu ndio,
But Christ must live.
lakini Kristo lazima aishi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we live because of Christ.
Tunaishi kwa sababu ya Kristo.
We speak because of Christ.
Tunaongea kwa sababu ya Kristo.
We walk because of Christ.
Tunatembea kwa sababu ya Kristo.
Miracle and signs and wonders shall follow us.
Miujiza na mambo makubwa yatatendeka kwa sababu Kristo ako ndani mwetu.
Because Christ is in us. When he's alive,
Wakati ako uhai, wakati ako uhai,
what can stand against us?
nini kinachoweza kusimama kinyume nasi?
And the Bible says we are more than the conquerors.
Na Biblia inasema sisi ni zaidi ya washindi.
This one, it belongs.
Hii
Ni ya wale.
ni ya wale, ni ya wale ambao
It belongs to those who died and resurrected.
walikufa na wakafufuka
Resurrection.
kupitia ufufuo wa Kristo.
So if you are here
Sasa kama uko hapa
and you still believe you are born again Christian,
na bado unaamini ya kwamba wewe ni umeokoka, inua tu mikono yako.
just lift up your hands. I have a question for you.
Niko na swali kwako.
Now, what are you doing with that salvation?
Ni nini unachofanya na hiyo wokovu?
What shows that you are saved?
Ni nini kinaonyesha ya kwamba umeokoka?
What shows that you are saved?
Ni nini kinaonyesha ya kwamba umeokoka?
There is characters that must allocate you, that must follow you, that must be attached to you.
Kuna tabia ambayo lazima ikuweke, ambayo inafaa ikufuate, ambayo inafaa ikuwe pamoja nawe.
There is a testimony that the people must testify on you.
Kuna ushuhuda ambayo watu wanapaswa kutoa.
Hallelujah.
Amen.
You must be mocked.
Lazima
What I want to say?
ukadhihakiwe.
You must be mocked.
Lazima udhihakiwe.
You must be rejected.
Ni lazima ukaliwe.
That is now salvation.
Hiyo ndio wokovu.
Salvation is not being accepted before men.
Wokovu sio kukubalika
Before men.
mbele ya wanadamu,
But it is being denied.
lakini ni kukataliwa.
Walking in a denial
Unatembea katika kukataliwa kwa wanadamu, lakini unakubalika na unatambulishwa na Yesu, na Yesu, na Yesu.
of men, but being accepted and acknowledged by Jesus. By Jesus. By Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So what I love is this.
Amen. Ninachopenda ni hivi,
Even though men shall reject you,
hata kama wanadamu watakukataa,
men are ready to bury you.
wanadamu wako tayari kukuua.
When you are still alive, they are ready to bury you.
Wakati ambapo uko hai, wako tayari kukuzika, wako tayari kukuua,
They are ready to kill you. They are ready to carry away your family.
wako tayari kubeba familia yako,
They are ready to possess your property.
wako tayari kuchukua mali yako.
When you are still alive, they are ready to take your wife.
Wakati uko uhai, wako tayari kuchukua mke wako,
Men are ready to take your husband.
wako tayari kuchukua mume wako.
When you are still alive, watching, and there's nothing you can do.
Wakati uko mzima, wakitazama na hakuna unachoweza kufanya, lakini unapokufa,
But when you die, then you allow the lion from the tribe of Judah
unakubali simba kutoka kabila ya Yuda kuishi, hakuna kitakachokutendekea.
to live. Nothing shall happen against you. Even though they stand against you,
Hata kama watasimama kinyume na wewe,
but they shall meet the lion of the tribe of Judah.
lakini watakutana na simba wa Yuda,
They shall find the lion from the tribe of Judah.
watamuona simba wa Yuda.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And therefore, as I finish my message, I want to urge the church.
Na ninapomalizia ujumbe wangu, nataka nihimize kanisa,
Let us accept the death
acha tukubali kifo,
for Christ to live in us.
Kristo aishi ndani mwetu.
For Christ to live in us, one must die.
Ndiposa Kristo aishi ndani mwetu, lazima ufe.
One must die to allow another one to live.
Mmoja lazima afe, aruhusu mwingine aishi.
May the Lord bless you.
Na Mungu awabariki, na Mungu awaweke,
May the Lord keep you. May the Lord empower